Haya basi, asante mtazamaji kwa kuchagua West TV kwa runinga yako. Bila shaka siku zote tusema tazama ilivyo. Utazamaji wako wa thamani kubwa kwetu sie na tuchukulie hivi hivi. Basi popote pale ulipo, tuangazia bila shaka uchambuzi wa Chozi la Heri. Uchambuzi wa Chozi la Heri ndio mada ambayo tuijadili katika sehemu hii, nikiwa naye mwalimu Ondeng, Ustadh Abeid kutoka shule ya upili ya Namboboto kutoka Funyula kule Busia. Kumbuka tumeangazia mtiririko kwa kiasi kikubwa, japo hatukuhitimisha ndio, lakini natumai kwamba kama umekuwa ukimakinika jinsi tumekuwa tukifuatanisha bila shaka sura baada ya sura, una uwezo wa kuweza kuhitimisha sura hizo mbili zilizosalia, mbili ama moja iliyosalia, kwa kufuata basi mfumo ule ambao tumekuwa tukiufuata katika kuangazia mtiririko. Kumbuka basi azma yetu so kuweza kuangazia kila kitu kitakavyokuwa, isiwe sasa sisi ndio silabasi. Sie ni kukupa tu mwongozo na labda kukupa ufunguo wa kufungua ya jengo analotaka yeye mwenyewe. Basi ni wewe pale ulipo, mwanafunzi au mwalimu au hata mpenzi wa lugha ya Kiswahili ambaye labda umesoma Chozi la Heri, unatamani kujua mawili matatu kuhusiana na kitabu hiki. Karibu sana mwalimu, nikitumai Namboboto hali shwari.
Nashukuru. Hali shwari, hamna neno.
Mshafunga eh?
Shule zimefungwa, nashukuru.
Naam.
Naam.
Chozi la Heri, wengi wamekuwa wakisema kwamba riwaya hii ni ngumu ukilinganisha na riwaya zilizokuwepo, Utengano, pamekuwepo riwaya ya Imekwenda Kidagaa Kimemuozea, pamekuwepo riwaya kadhaa. Wengi wanahisi kwamba Chozi la Heri riwaya ngumu kidogo. Sijui kama wahisi hivyo na kama ndio, kwa nini?
Siwezi sema kwamba kwa yakini kwamba ni riwaya ngumu. Naona kwamba ni riwaya kama nyingine zote zile. Ugumu wa riwaya unatokana na msomaji mwenyewe.
Naam.
Na kizazi cha leo, ndugu yangu, hawapendi kusoma. Kwangu mie ni kwamba mtu atulie, atuame anaposoma riwaya.
Naam.
Basi pengine kuna changamoto wanaopata wasomaji wa riwaya hii, hasa wanafunzi wetu, ni ule wingi wa wahusika na matukio mengi katika, maanake kila mhusika anahusishwa na tukio fulani.
Naam. Naam.
Naam. Lakini riwaya yenyewe mwanafunzi anapoisoma kwa makini hatoweza kupata ugumu wowote. Naam.
Naam, Chozi la Heri. Tuanzie hapo hapo katika ufaafu wa mada hiyo, Chozi la Heri.
Naam, Chozi la Heri, riwaya ambayo imeandikwa na Daktari Assumpta Matei. Hasa dada huyu amepatia anwani Chozi la Heri. Kwangu mimi naona kwanza anwani yenyewe ni tanakuzi. Tanakuzi ni istilahi ambayo inaonyesha kwamba kuna ulinganifu wa kinyume. Ulinganifu wa kinyume. Kwa mfano kusema kwamba mtu amepanda juu chini.
Naam.
Amepanda juu, tumeenda juu chini. Tumepanda milima na mabonde. Kwa hivyo ni milima na mabonde. Unaona kuna ukinzani wa aina fulani pale. Kwa hivyo hapa kuna chozi na kuna heri. Chozi mara nyingi ni tuseme ni yale maji ambayo yanatoka kwenye macho ya mtu wakati ambapo amekasirika kwa mfano, ama kitu chochote kibaya kimeingia jichoni, pilipili, utakuta kwamba hapa anatoka chozi. Na linaweza kuwa chozi likatoka wakati wa furaha au wakati wa huzuni. Alafu heri ni ile hali ya kutuama, ile hali ya uzuri, hali kwamba uko shwari.
Kwa fadhalisha hivi tuseme. Naam.
Kuna ile afadhali. Sasa hapa kuna chozi la heri, tunaambiwa kwamba kuna faraja ya aina fulani baada ya mtu kuwa kwamba yuko katika machozi ama majonzi, lakini sasa kuna faraja.
Naam.
Naam, kwa hivyo analia, anatokwa na chozi la furaha sasa. Na ufahafu wa anwani yenyewe Chozi la Heri unajitokeza kwa kazi yenyewe. Kwa mfano ukimwangalia mhusika Ridhaa, tunaambiwa kwamba anapojiunga na shule ya msingi siku ya kwanza pale katika msitu wa Heri, tunaona kwamba wanafunzi wenzake wanamtenga. Wanamtenga kwamba amekuja kuwanyang'anya kila kitu na werevu wake. Kwa hivyo wanaona kwamba atawapiku katika mitihani, wanaona kwamba atakuwa mzuri mbele pengine ya walimu, kwa hivyo wanamtenga.
Naam.
Na pale kumtenga kijana huyu Ridhaa anakuja kidogo huko, anaona kwamba hayuko kama wanafunzi wenzake, anaenda nyumbani akibubujikwa na machozi akilia. Hatimaye mamake anakuja kuzungumza na walimu. Anapozungumza na walimu kumtakia kijana huyu awe na hali nzuri, kweli walimu wanakuja wanazungumza na wale wanafunzi wote kuhusu umuhimu wa utangamano na kuishi kwa kitu kimoja. Kuanzia pale Ridhaa anasoma vizuri sana na anakuwa na ile heri.
Heri. Naam.
Naam, hata baadaye anakuja anasoma na hata kuhitimu kuwa hali aliyokuwa nayo daktari. Pia tunapata kwamba Ridhaa anapokuwa na mwanawe yule Mwangeka, kuna wakati fulani Ridhaa alikuja akapata janga la moto, ambapo mkewe aliangamia katika janga hilo la moto, nyumba yake ilipoteketezwa. Tunaambiwa maharamia jirani yake alichangia Bwana Kedi. Wakafa pale mkewe, wanawe, wakafa hata mke wa mwanawe Mwangeka akafia mle ndani. Kwa hivyo sasa ukimwangalia Mwangemi anapotoka kule ng'ambo kuja kumtembelea babake, wanapokutana anamtazama babake na kushangaa, mbona hakuyazika yale majivu? Yale majivu ameacha pale pale. Sasa anashangaa, lakini baadaye anakuja na kubaliana na babake kwamba alifanya jambo zuri hata kuacha yale mabaki pale, kwa sababu wino wa Mungu haufutiki.
Naam.
Na wanakuja wanatoka na machozi ya heri kufurahia. Naam. Pia utakuta kwamba Ridhaa anamweleza Mwangeka ile misiba ilimwandama tangu huyu mwanao Mwangeka alipoelekea kule Mashariki ya Kati kulinda, alikuwa askari kulinda ulinzi katika masuala ya ulinzi. Anapomwelezea yale yote yaliyomsibu hiyo miaka yote alipokuwa hayupo, wanakuja na kukumbatiana, hatimaye wote wanadondoka na machozi, lakini sasa ni machozi ya furaha, heri. Wanaona kwamba Ridhaa anapata afueni kwamba mwanao amekuja amemliwaza. Naam, kwa chozi la heri. Pia utakuta kwamba Mwangeka wakati fulani Mwangeka ameketi peke yake mkabala na kidimbwi cha kuogelea. Pale anafikiria mengi sana, anawakumbuka hata nduguze walioangamia. Hasa anamkumbuka ndugu yake mmoja alikuwa mnuna wake machachari sana ambaye aliitwa Tila, na kumkumbuka anatokwa na chozi.
Naam.
Kwa hivyo unaona kuna ile chozi anakuja kupata ile nafuu baadaye, ambalo pia ni chozi la heri. Ukiangalia katika ule msitu wa Mamba, kulikuwa na mzee ambaye aliitwa Kang'ata pamoja na mkewe Ndarine. Hawa walitoka katika msitu wa Heri. Kule walipokuwa katika msitu wa Heri, utakuta kwamba hapakuwa kwao. Lakini baada ya vile vita tena walipotoka huku wakaenda ukimbizi kule katika msitu wa Mamba, wakaona ni heri basi kuwa pale. Wakaona sasa kuna heri kuwa pale, maanake kule hapakuwa kwao katika msitu wa Heri.
Naam.
Hapa pia si kwao, lakini kuna afadhali kidogo. Kwa hivyo wanaona kwamba, unaona lile ni chozi la heri, wanaona hapa ni afadhali, ni sawa na kwamba tuko kwetu.
Natumai mwanafunzi, kabla uendelee mwalimu, anamakinika kuweza kugundua kwamba unapojadili ufaafu wa anwani, mwalimu anaangazia pande zote mbili, kwamba hali ilikuwaje kabla ya heri basi kuweza kuwepo, ama labda huzuni, machungu yalikuwepo awali, baadaye basi ikatokea kwamba pana hali ya hali kubadilika kwa uheri ama kwa uzuri, kwa ubora. Kwa hivyo mwanafunzi lazima uweze kumakinikia hilo, kumtaja tu muhusika na labda aliyokumbana nayo bila kuweza kuelezea hali ilibadilika vipi, ikawa kwamba lile chozi la awali ambalo labda linaweza kawa lilikuwa chozi la machungu limegeuka likawa basi heri, basi utakuwa umenoa na utaweza kuipoteza hiyo alama.
Naam.
Naam.
Kwa hivyo lazima aeleze kule kote kuwili.
Naam.
Tukiendelea, kuna kijana Dick, tutamzungumzia baadaye katika maudhui yetu. Dick anapokutana na dada yake Umulheri katika uwanja wa ndege, hao walikuwa wametengana kwa muda, na ukiangalia maisha yao ilikuwa hawakutazamia kwamba wangeweza kukutana.
Naam.
Wanakutana kisadfa. Wanapokutana pale wanakumbatiana, Wanafurahi pamoja kwamba Mungu amewajalia, amewaleta pamoja, wanatokwa na machozi ya heri, ya furaha kwamba tumekutana mimi na dada yangu. Diki pia, Dick walipo baada ya kifo cha babake, kuna yule mjakazi ambaye alikuja akawachukua akawaiba yeye na nduguye mdogo Dick. Kwa hivyo utakuta kwamba alikuja akawapeleka katika akawapeleka kwa mwajiri fulani, akawauza kule.
Naam.
Sasa Dick akawa amepewa kazi yake ilikuwa ni kuuza dawa za kulevya, na alifanya kazi hiyo kwa muda mrefu sana. Hatimaye Dick anakuja na kuitupilia mbali kazi ile, anafungua kazi yake, Mungu anamneemesha, anafungua kazi ya kuuza bidhaa za nguvu za umeme.
Naam.
Kwa hivyo anakuwa mwenye kujitegemea mwenyewe. Kwa hivyo yeye mwenyewe anaona sasa hii kazi ni heri kuliko ile ya kukimbizana na askari alikuwa akifanya pale mwanzoni. Kwa hivyo chozi la heri pale linadhihirika. Alafu pia utapata kwamba Diki, Umu na Mwaliko wanakutana. Mwaliko alikuwa ni kakake mdogo, huyo kijana mdogo ambaye alikuwa ameuzwa pia. Utaona kwamba walikuja wakakutana baadaye wote watatu, na wakaona kwamba walipokumbuka madhila waliyopitia kule nyuma, Diki akikumbuka jinsi alivyouza zile dawa za kulevya na kadhalika, Umulheri vivyo hivyo madhila aliyoyapitia, wote wanakutana kwa pamoja, pamoja na huyu ndugu yao Mwaliko. Hivyo basi wote wanadondoka na machozi, wanaona kwamba sasa ni heri Mungu amewaleta pamoja. Alafu utakuta kwamba Diki na Umu pia wanakumbuka jinsi wazazi wao wapya walivyowatendea mazuri. Maanake hawa walikuja wakachukuliwa na wazazi wengine. Kwa hivyo wanakuja kufurahia kwamba sasa maisha yamekuwa mazuri tofauti na jinsi yalivyokuwa pale nyuma. Kwa hivyo sasa wana mtu wa kumuita baba, mtu wa kumuita mama. Kwa hivyo wanaona kwamba hilo kuna heri pale, ni chozi la heri. Hata ile siku ambapo Mwangeka alimuona yule mwanadada Apondi. Kumbuka Mwangeka mkewe alikuwa ameaga dunia. Mkewe bila shaka aliitwa Lili. Aliaga katika ule mkasa wa moto ambapo katika ile nyumba ya Ridhaa ilipoungua. Kwa hivyo anakuja baadaye, baada ya kipindi cha muda mrefu hajaoa, lakini sasa anakuja tena kuamua na kuoa. Anapomuoa huyu mwanadada Apondi, anakuja anaona kwamba Mungu amemtimizia malengo fulani hivi sasa, kwamba ameasi ukapera.
Naam.
Sasa yeye ana mke. Sasa anaona kwamba kuna uheri wa aina fulani pale. Kwa hivyo anasahau yale madhila aliyompata ya kumpoteza mkewe, Mungu kampa mke mwingine ambaye sasa ni Apondi.
Naam.
Sasa wanaishi kama mke na mume, chozi la heri. Pamoja na mifano mingine mingi ambayo mwanafunzi anaweza kuitoa hapo, kwa kiduchu tu tumetoa michache. Mwanafunzi hawezi kulinganisha hizo sehemu mbili.
Kwa hivyo bora mwanafunzi aweze kutafuta mifano anapopitia katika riwaya nzima na aweze kuona pande mbili ambazo kwa kiasi fulani zinakinzana, kichozi na heri. Kwamba upande mmoja basi pana chozi, labda huzuni, mtu kampoteza mpenziwe, rafikie, mtu wake wa karibu. Baadaye basi panakuwepo maridhiano, kuna kuwepo chozi la labda tabasamu, furaha na kadhalika. Mifano kama hiyo lazima unapoitoa basi huwezi ukakosa alama. Mwanafunzi atarajie swali la aina gani iwapo ufaafu unaweza ukaletwa katika mtihani? Swali litaweza kusukwa vipi? Pana mbinu labda za kijanja janja, unajua wenyewe watahini siku hizi mji moja kwa moja, ama swali la ufaafu litakuja labda kimfumo upi?
Swali la ufaafu linaweza kuja kama swali la insha. Nikisema swali la insha, hili ni swali ambapo si la muktadha. Swali la muktadha mara nyingi huwa ni utapewa mazungumzo ya mtu fulani amezungumza, alafu ukaulizwa kwamba eleza muktadha wa dondo hili. Lakini sasa tunapokuja katika swali la insha, ni swali ambalo linaulizwa moja kwa moja kwamba pengine jadili ufaafu ama mwandishi wa Chozi la Heri amefanikiwa katika kutosheleza maudhui ama kuonyesha kwamba Hakika Chozi la Heri limedhihirika katika kazi hiyo.
Naam.
Onyesha namna Chozi la Heri linavyo, bado ni ufaafu.
Bado ni ufaafu ule.
Kwa hivyo wakati mwingine mtahini hujaribu kuchenga tu, lakini bado inabaki kwamba mtahini atazungumzia kuhusu ufaafu wa anwani yenyewe.
Ni ufaafu. Alama ngapi hivi? Kwa tathmini tu.
Zinaweza kuwa alama, kama ni swali zima linakuwa alama 20.
Kwa hivyo anafaa mwanafunzi anafaa kutoa hoja 20.
Na mwanafunzi anafaa atoe hoja nyingi iwezekanavyo. Endapo kuna hoja 30 aziandike zote. Endapo ni 20, labda kama ni swali funge. Maswali funge mara nyingi mtahini atakuuliza kwa kurejelea riwaya ya Chozi la Heri. Dondoa hoja 10 za kuonyesha ufaafu wa, unaona hapa amefungiwa hoja 10, lakini kama ni swali huru basi mwanafunzi aandike hoja nyingi iwezekanavyo.
No. Anwani.
Asikubali kuandika hoja 10 kwamba mtahini hata, maanake itafika wakati wa kutahini tunasema kwamba zozote ngapi? 20 kwa alama moja. Kwa hivyo ni mwanafunzi aandike hoja nyingi iwezekanavyo. Karatasi aliyopewa ni kubwa, nafasi ya kuandika hoja zenyewe ipo, kwa hivyo aandike hata kama 30. Mwanzo mwanafunzi ana kipaumbele yule ambaye anaandika hoja nyingi, manake zile ambazo atakuwa kwa mfano hajazipata huku mwanzo mwanzo, watahini watatahini hadi kule mwisho, alafu watachukua zozote.
Ndio mfumo sasa, si kwamba za kwanza 20.
No, si za kwamba, si kwamba za kwanza 20. Kwa hivyo mwanafunzi asijikite kwa zile za kwanza 20.
Naam.
Naam.
Safi. Bila shaka ufaafu wa anwani Chozi la Heri. Mie pia naungana sasa na Assumpta Matei kuthibitisha kwamba aligonga ndipo katika mada yake hiyo, ama katika kichwa chake hicho, kutokana na mifano ambayo ameitoa mwalimu. Nakumbuka nilivyosema siku zote, si tukupa ufunguo. Jumba utakalofungua ni wewe mwenyewe unaamua, lakini funguo utakupa. Kwa hivyo haya mengine usituulize sisi ati mbona mmetoa mifano 10 ila hali mwasema hoja 20, ama mbona mmetoa mifano 15 ile hali mwalimu anazungumzia hoja 30. Bila shaka pana haja zaidi uweze kuibua zaidi, na iwapo yawezekana katika vipindi vyetu vijavyo tutakuwa tunakuruhusu kama una swali waweza atauliza kwamba hoja kama hii itakubalika mwalimu. Bila shaka mwalimu yu hapa, atakuwa anaangazia hayo kwa kina zaidi. Naam, baada ya pale labda tuangazie dhamira ya bibia Assumpta Matei. Sijui kama pana lolote kabla ya hapo ama tuende moja kwa moja kwa maha.
Naam. Twende moja kwa moja kwa sababu ya wakati.
Naam.
Dhamira, kila mwandishi wa kazi yote ya fasihi ile huwa na kile kinachomkuna, kile kinachomsumbua, kinachomkereketa.
Naam.
Akaona kwamba mimi lazima niandikie swala hili. Linaweza kuwa ni jambo moja au mawili, akayafunganisha pamoja.
Naam.
Na hiyo ndio dhamira, lengo hasa la mwandishi kuandika kazi yake ya fasihi. Kuna baadhi ya mambo ambayo yanajitokeza katika Chozi la Heri unaposoma riwaya hii na ukaona kwamba mwandishi Assumpta alidhamiria kuzungumzia ama kulenga jambo fulani. Kuna kitu ambacho kimemuumiza zaidi, ukabila, swala la ukabila.
Naam.
Na hapa tunapoangalia dhamira pamoja na maudhui, maana yake dhamira ni maudhui pia. Na nataka kumwomba mwanafunzi msikilizaji kwamba anapoangalia hapa ajaribu kulinganisha na mambo halisi, mambo halisia yanayoendelea katika jamii.
Naam.
Alinganishe na mambo halisia yanayoendelea katika nchi huru za Afrika. Maanake maswali huja mara nyingi mtahini akajaribu kuzunguka. Akasema kwa mfano katika nchi nyingi za Kiafrika kuna tatizo fulani, kwa mfano tatizo la ufisadi ama kuna tatizo la uongozi mbaya. Elezea namna uongozi mbaya unavyodhihirika katika nchi nyingi za Kiafrika kwa kurejelea riwaya ya Chozi la Heri. Kwa hivyo mwanafunzi asisome tu akiwa amebanwa katika Chozi la Heri, lakini afungue upeo wa akili zake, aangalie uhalisia wa mambo jinsi anavyoishi katika dunia ya sasa.
Naam. Japo anavyofanya hivyo vile vile asitaje. Unajua kuna yule atasema gavana Waititu amekuwa mahakamani.
Asitaje. Sasa huyu atakuwa ameenda nje. Asitaje.
Naam, naam.
Aseme tu nchi nyingi za Kiafrika ziko hivi basi. Alafu mifano, naam, achote mifano kutoka kwenye riwaya yenyewe.
Naam, akioanisha na Chozi la Heri.
Sasa tukiangalia moja hapo kuu ya dhamira kuu ambayo Assumpta amejaribu kuiangazia ni swala la Hasa ukabila. Ukabila umekithiri katika nchi nyingi za Kiafrika, na ameliangazia kwa mapana sana. Ni ukabila ambao unaleta watu kupigana.
Naam.
Vita vingi vinatokana na masuala ya ukabila. Ukiangalia pale anatueleza hasa kuhusu binti fulani ambaye alikuwa ameolewa, hasa ni Subira mkewe Kaisari. Utaona kwamba alikuwa ametengwa kwa namna fulani, kwamba yeye ni wa kabila fulani.
Naam.
Unaona? Kwa hivyo hata wanamuita walimpachika jina fulani pale kwamba huyu wakuja tu, huyu ni mtu wakuja. Unaona? Kwa hivyo ni swala la ukabila ambalo halifai, na hasa ukabila unafanya watu wanapigana. Ule msitu wa Heri pale vita vinazuka kwa sababu ya ukabila, wale wahafidhina, wale watu wa pale katika msitu wa Heri wanaodai kwamba pale ni kwao.
Naam.
Hasa hata baada ya kura kupigwa panakuja kutawazwa kiongozi mpya, wanazua vita, wanasambaza vijikaratasi kwamba wale wasio pale waondoke. Unaona, swala la ukabila si swala zuri, analipiga vita sana huyu bibie. Kwa hivyo utaona kwamba pia anapiga vita haya mambo ya vita baada ya uchaguzi, hasa kiongozi mpya anapotawazwa. Tumeona katika nchi nyingi, hata mwetu pia hapa nchini, baada ya zile kura tulizokamilisha nafikiri mwaka 2017, kulikuwa na mshike mshike kidogo.
Aghalabu miaka yote tu hapa kwetu.
Kwetu nafikiri imekuwa ni mazoea, tunafaa tuepukane na mambo kama hayo, na ndio sababu unaona yanaletwa kwa wanafunzi pia wasome na waelewe kwamba hayafai hata kidogo, kwamba panakuja kutawazwa kiongozi mpya.
2007. Naam.
Kwa nini tuanze kupigana wenyewe kwa wenyewe?
Naam.
Tutulie, tungoje kiongozi mpya, tuone atatawala namna gani na mambo kama yale. Endapo pana tatizo ambalo linaelekea kwa uteuzi, mnaona kwamba haukufaa, kuna koti zetu, mambo yaelekezwe kotini, uamuzi ufanywe, alafu tunaendelea hivyo kama jamii moja.
Naam.
Kwa hivyo utaona huyu mwanadada Assumpta anajaribu kupiga vita sana swala hilo, lakini kwa ujumla anapiga vita uozo katika jamii. Jamii imeoza pakubwa, jamii imejaa uavyaji mimba. Hilo ni swala ibuka katika jamii ya sasa. Jamii imejaa utekaji nyara, mimba za mapema, ubakaji. Hayo ni mambo ambayo yote yanajitokeza katika ndoa za mapema, ukeketaji wa wasichana wadogo, na baada ya kukeketwa wanaozwa kwa wazee. Unaona kwamba hayo ni ufisadi. Huo ndio uozo umejaa na kukithiri katika jamii zetu. Kwa hivyo anajaribu sana kupiga vita.
Naam.
Naam. Kwa hivyo hayo tuseme ndio malengo makuu ambayo yanampelekea bibie Assumpta kuandika Chozi la Heri.
Jinsi hiyo hiyo niliuliza swali la kwanza. Hapa swali lina mwanafunzi atarajie kutahiniwa kuhusu hili, ama huenda lisijitokeze, na kama swali litatahiniwa litasukwa vipi? Sehemu hii ya dhamira ya mwandishi.
Dhamira ya mwandishi mara nyingi huwa tuna maswali yanachanganywa na maudhui. Maanake dhamira ni mojawapo ya maudhui ya mwandishi. Kwa hivyo swali lenyewe litasukwa kimaudhui.
Kwa hivyo dhamira hujenga maudhui wakati mwingi, ama kinyume?
Naam.
Maudhui ndio hujenga dhamira ama dhamira?
Maudhui hujenga dhamira.
Aha.
Unajua, tunapozungumzia dhamira ni kwa mfano unatoka hivi sasa kuelekea sokoni kununua, kwa mfano kununua kofia. Wewe dhamira yako kule, lengo lako kuu ni kwenda kununua kofia, lakini njiani utakutana na mambo fulani.
Naam.
Utakutana pengine kuna ajali ya barabarani pale, senti zako zipotee njiani. Unaona, hayo ni maudhui madogo madogo ambayo yanajenga kwenda kununua kwako kofia kule. Lengo kuu ni kununua kofia, lakini kabla ufike kununua kofia, kuna mambo yepi ambayo, maswala gani ambayo unakutana na hapo njiani? Hayo ndio maudhui.
Naam. Haya basi.
Pamoja na kwamba hata ile kununua kofia ni mojawapo ya maudhui. Kwa hivyo maudhui yanajenga dhamira.
Naam, ndo hapo basi mtazamaji, Chozi la Heri. Anapochambua basi inaonekana kuwa rahisi zaidi. Jinsi hiyo hiyo mwalimu Joseph Otieno hufanya. Inaonekana walimu wa fasihi basi wameelewa wanachokifanya. Ukiona wanavyoelezea, wakitiririka, wakikumbuka masuala kadhaa katika vitabu hivyo, basi ya kupatia kila sababu ya kupenda fasihi na kupenda basi lugha ya Kiswahili kijumla. Karatasi ya tatu. Bila shaka tumevalia njuga swala hili, tutakuwa tunaangazia karatasi ya tatu kwa takriban vipindi kadhaa vijavyo, hasa zaidi kwa kuwa ambaye ni mtahiniwa wa mtihani wa kitaifa kidato cha nne. Makinika zaidi katika sehemu hii, kwani tutakufaa mno kuweza kuangazia fasihi hiyo, mojawapo ya karatasi ambayo ni rahisi kabisa kuweza kuzoa alama zote. Ukilinganisha na hizi karatasi nyingine, wengi husema lugha, lugha sijui karatasi ya pili changamoto. Hilo pia tutalijadili iwapo ni ukweli ni changamoto na mbona wengi wasema changamoto. Karatasi ya kwanza pia na mambo yake, zungumzia insha na kadhalika. Lakini karatasi ya tatu bila shaka ni mojawapo ya karatasi ambayo kasoro tu ushairi, ambayo wengi huzoa alama, wengi huzoa alama. Lakini ushairi ni mojawapo ya sehemu mboga kama tulivyoangalia katika vipindi vilivyopita. Na kama ulitazama, kama hukutazama, kimbia pale YouTube, tafuta tu Dawati la Lugha ushairi, utaweza kuona pale pana bila shaka vipindi hivyo tukiangazia bahari za ushairi na kadhalika. Utakapomaliza kupitia hayo, utaweza kuona urahisi uliomo katika swala zima la karatasi ya tatu kijumla, ushairi ukiwemo. Naam, maudhui sasa.
Maudhui. Lakini kwanza Bwana Dalmus, kabla tuangazie maudhui, nataka kutilia pondo kidogo yale ambayo umeyazungumza.
Naam.
Kwamba karatasi ni karatasi ya tatu ambayo unaweza kupata alama zote kama ulivyosema. Kwamba swali, mradi mwanafunzi amejadili swali vizuri, akachota mifano kutoka kwenye kazi ya fasihi ambayo ni husika, ametoa ithibati, alama zake zote anazichota.
Ithibati ile. Naam.
Kwa hivyo ni atoe hoja, aifuatilize na ushahidi kutoka kwenye ama ni riwaya au tamthilia, hadithi fupi, mradi amechota mifano kutoka kwenye hata ushairi vivyo hivyo.
Naam.
Kwa hivyo mwanafunzi atapata alama zake zote. No.
Na ni mojawapo ya sehemu ambayo masuala ya hijai, sarufi, si vile mengi ni hoja, hoja yajitokeza.
Ya hijai hamna, sivyo, hayapo. Muhimu hoja imejitokeza.
Naam.
Hata wakati mwingine tunamwangalia mwanafunzi fulani ameandika jambo fulani, pengine tutaangalia tuseme kwamba alidhamiria kuzungumzia jambo fulani.
Kwa hiyo mwamjazia.
Kama kumjazia, manake ni kule kujieleza kwa mfano ambao kumemshinda, lakini ana wazo.
Aha, ana changamoto.
Wazo analo, amelichotea mfano, apewe alama zake.
Naam, muda naona tuna dakika 5. Kwa hivyo sijui kama hizi dakika 5 utagusia tu kisha tuanzie hapo kipindi kijacho, ama tuanze labda 2 tuangazie maudhui kadhaa kisha tutaendeleza. Wewe ndio mwamuzi mwalimu.
Dakika 5 zatosha kufanya jambo.
Aha.
Maudhui kama nilivyosema pale mwanzoni ni masuala madogo madogo yanayojitokeza wakati mwandishi anapowasilisha dhamira yake.
Naam.
Kwa hivyo katika Chozi la Heri kuna maudhui mengi tu. Tuanze na maudhui ya umaskini. Utakuta kwamba Waafrika wengi katika riwaya hii wamesawiriwa kama watu maskini, hasa baada ya kuondoka mkoloni. Baada ya kuondoka mkoloni, Waafrika wengi waliachwa bila mashamba. Kwa hivyo wanabaki watu maskini, ikizingatiwa kwamba wazungu hawakuwaruhusu Waafrika kushiriki katika ukulima mkubwa. Hata hawakuruhusiwa kupanda baadhi ya mimea yenye kuleta faida, kwa mfano kahawa, chai, hawakuruhusiwa kupanda mibuni. Kwa hivyo anapoondoka mkoloni, Mwafrika alibaki katika hali duni sana. Kwa hivyo wengi walibaki maskini. Ridhaa baada ya kuchomekewa na nyumba na mali yake yote kuteketezwa pale, alibaki pia mtu maskini. Kwa hivyo tunaona hata pia kuna umaskini unaojitokeza. Mwandishi anatuelekeza katika picha fulani ambapo anatueleza katika ukurasa nafikiri wa 54, anazungumzia swala ambapo palianguka trela ya mafuta. Trela ya mafuta ilipoanguka, hapo ndipo wenyeji wa eneo lile walipoona sasa watapata utajiri kutokana na mafuta ambayo wataenda kuyateka kule. Wakaenda wakaanza kupigania mafuta. Maskini ya Mungu, ikatokea ajali kwamba trela ile ikalipuka na maskini hawa watu wote wakaungua pale. Anatupatia picha ya halisi ya mambo ambayo hutokea mara nyingi katika barabara zetu, kwamba magari haya yanapoanguka watu hawakimbii kwenda kuokoa manusura, wanakimbia kwenda kuchota mali kwa sababu ya umaskini.
Naam. Naam.
Sasa umaskini ule ulifanya jamaa wakateketezwa kule, wakaangamia kabisa. Kwa hivyo hayo yote ni masuala ambayo yanaonyesha umaskini pamoja na mambo mengine mengi. Naam, tunaweza angazia swala jingine mbali na umaskini, swala la ushirikina, maudhui ya ushirikina. Ukimwangalia Ridhaa, kabla aje kuchomekewa na nyumba, mara kwa mara alihisi kwamba kuna vitu fulani ambavyo si vya kawaida kwake. Angesikia milio ya bundi, milio ya kerengende. Mara nyingi katika jamii watu hawatupendi milio ya bundi. Ukisikia bundi akitoa sauti, wengine humkimbiza kwa vijinga vya moto na vitu, maanake wanasema kwamba ni ndege ambayo huleta nuksi katika jamii. Wale wenye kuamini hivyo tunawaita washirikina, ni kuamini kwa mambo ya kichawi chawi hivi. Sasa yeye aliamini hayo, mkewe akamwambia wewe umesoma hata kiwango ulichosoma bado ungali una, huyo mkewe Teri akimweleza kwamba ungali unaamini mambo ya kishirikina kama hayo, lakini aliyashikilia kukutu. Na hakika kweli baada nafikiri ulikuwa usiku huo ambapo jumba lao likateketea, akiwemo mkewe na wanawe pamoja na akasalia tu yule Mwangeka ambaye alikuwa ameenda nje ng'ambo katika shughuli za ulinzi kule Mashariki ya Kati, lakini hao wengine wakaangamia. Hata mkaza mwanawe Mwangeka pia pamoja na mtoto Beki wakaangamia mle ndani. Unaona hiyo swala la ushirikina. Tuangalie swala jingine ambalo limekithiri katika jamii zetu, taasubi ya kiume.
Naam.
Taasubi ya kiume ambao wakati mwingine tunaita ubabe dume. Hii ni ile hali ambapo mwanaume hujiona bora sana kuliko mwanamke. Bora si yeye pekee, hata wanawe. Tumeona mara nyingi jamii ikitaka kumwelimisha mtoto mvulana ikamtenga mtoto wa kike. Hiyo ni taasubi ya kiume. Jamii mara nyingi utakuta kwamba mara nyingi wanaoajiriwa kazi ni wanaume, wale wanawake wanatengwa kando kwamba hawawezi kazi fulani. Taasubi ya kiume. Kwa hivyo inajitokeza kwingi katika kazi hiyo. Tunaona kwamba wananchi wanakuja wanafanya maazimio yao na kuamua kumteua kiongozi mpya, na yule kiongozi mpya ni mwanamke. Wanahafidhina wanakataa. Wahafidhina ni ile hali ya kushikilia kukutu utamaduni kwamba naam.
Wazungu wanaita status quo.
Sasa wale waliitwa, mwandishi amewaita wahafidhina, wale wamekatalia kukutu kwamba kiongozi endapo atakuwa na kiongozi lazima awe mwanamume.
Naam. Conservatives wale.
Naam.
Naam.
Lakini wananchi wamemchagua mwanamke. Sasa wale wahafidhina wanazusha vita kwamba iweje mwanamke achaguliwe. Unaona? Na pale pale mwandishi anatupeleka katika kisakale fulani. Wale wahafidhina wanasema kwamba ataturudisha katika zile enzi za kiistimari. Enzi za kiistimari ni zile enzi za kikoloni kitambo kule, ambapo paliishi kiongozi fulani wa kike ambaye aliwatawala wanaume na wanaume wakateseka sana.
Naam.
Naam. Sasa mimi hapo nimeona anajaribu kulinganisha kazi yake na ile kisakale cha miongoni mwa Wakikuyu wakati wa yule mama aliitwa Wangu wa Makeri.
Naam.
Nafikiri kama sijakosea ni wakati wa huyo mama aliitwa Wangu wa Makeri. Wakati wake ilikuwa kwamba wanaume ndio waliomtumikia mwanamke. Hata wanawake walipokuwa na vikao vyao, vio ni vya faragha ama vya kawaida, vya hadharani, wanaume ndio wangetengezwa kwa viti.
Hadharani, naam.
Kwa hivyo wanaume wangeitwa pale wakainama chini, wanawake wakae chini pale, wakalie pale migongoni huku wakifanya hafla zao.
Mkutano wao ule. Naam.
Sasa anatuelekeza pale. Hawa wahafidhina wanasema hatutokubali. Maana yake wataturejesha nyakati zile za kiistimari ambapo wakati fulani mwanamke alitawala na wanaume walipata matatizo sana. Kwa hivyo wanakataa kata kata, wanasema si hatukubali hayo. Lazima mwanamume ndio awe kiongozi.
Naam.
Alafu tena ukiangalia baba yake Ridhaa, nafikiri Msubili Mwimo Msubili. Tunaambiwa kwamba mzee huyu alikuwa na wanawake wengi sana. Na wakati wao ilikuwa kwamba kadri ya wingi wa wake ulionao ndivyo utajiri ulionao. Maana utakuwa na wake wengi, utakuwa na wana wengi, basi ni tajiri sana. Kwa hivyo unaona ilikuwa kwamba wanawake waolewe kwa mume mmoja. Angalia huo mwelekeo kwamba mume alionekana kuwa mume kwa kuwa na wanawake. Huo ni mfumo ambao unaelekea kwa mume kuwa kwamba ndio mwenye kutambuliwa katika kila jambo. Alafu unaona kwamba pia kuna kule kuozwa kwa wasichana. Kuna huyu msichana na nafikiri nitakumbuka jina lake. Kuna msichana ambaye aliozwa, mwanzo alikeketwa. Baada ya kukeketwa, unajua makabila mengi ambayo yanaendesha ukeketaji. Msichana akishakeketwa huwa tayari anachukuliwa kama ni mtu mzima. Sasa baada ya msichana yule kukeketwa, akaozwa na wajomba zake. Kisa na maana ni nini? Aozwe, mahari itolewe. Aliozwa kwa mzee mmoja aliitwa Fungo. Na ile Fungo naona ni jina limetumiwa kimajazi, maana yake msichana huyu anasema kwamba huyo mzee alikuwa ana uvundo, alikuwa anatoa harufu nyingine mbovu, hata kulala hakuweza kustahimili kulala naye. Lakini mtoto wa watu mdogo, hata ubwabu haujamtoka shingoni, lakini ameozwa kwa mzee, kwa jizee lile. Jizee la wake watatu, yeye akawa mke wa nne.
Wanne sasa.
Sasa anaozwa kwa nini? Anaozwa kusudi mahari itolewe ili nduguze watano wa kiume wasomeshwe. Unaona jamii jinsi ilivyo na ubaya kwa watoto kike. Kwa hivyo hiyo yote ni mifano tunayotoa ya taasubi ya kiume, ambapo mwanamume anajiona kuwa bora kuliko mwanamke.
Sijui kama maudhui haya ni sawa na nafasi ya mwanamke katika jamii. Mifano kama hiyo sijui kama inaweza ikatumika.
Shabash. Na nafasi ya mwanamke katika jamii, la hasha.
Ni maudhui kivyake.
Nafasi ya mwanamke katika jamii ni maudhui kivyake. Maanake tunapoangalia nafasi ya mwanamke katika jamii, tunaangalia mwanamke ametumika kivipi. Yeye mwenyewe anafanya kazi gani katika jamii hii.
Naam, naam.
Kwa mfano ukiangalia mwanamke hapa, tukiangalia baadhi ya mifano, naam, mkewe tuseme majina haya ni mengi, mama yake Umu na Diki alikuja akawaacha wanawe kwa sababu ya umaskini wa baba yao, akaenda mjini kwenda kuwa hawara.
Naam, naam. Naam.
Kwa hivyo nafasi ya mwanamke ni kwamba mwanamke ni hawara katika jamii. Tukiangalia mfano ule, kuna wanawake ambao pia ni washauri. Kwa mfano Teri ni mshauri, anamshauri mumewe aachane na mambo ya kihafidhina. Kwa hivyo mwanamke ni mshauri katika jamii, unaona. Kwa hivyo tunapoangalia nafasi ya mwanamke katika jamii, tunamwangalia mwana ametumika vipi katika jamii.
Ni maudhui ametumika vipi yeye? Naam, Yawezekana pakawepo, kabla tuendelee, maudhui kama pana nafasi ya mwanamke katika jamii, mbona nyewe wanafasi hamjaruhusu pawepo nafasi ya mwanamume katika jamii? Sijui kama hilo pia.
Mara nyingi kwa sababu ya ile taasubi ya kiume, mwanamume tayari yuko pale, kwa hivyo nafasi yake inaonekana.
Aha. Kwa hivyo
Pengine tunaweza angalia nafasi ya vijana katika jamii
naam, ni maudhui iwapo yanajitokeza.
yanajitokeza. Kabla pengine kwa sababu ya wakati tumezungumzia taasubi ya kiume, niruhusu nizungumzie taasubi ya kike.
Naam.
Hii taasubi ya kike tunaita umenke. Umenke katika fasihi ipo, na hivi sasa nataka kukueleza Dalmus, tatizo kuu linalomvyaza mtoto wa kiume ni umenke.
Kwa hivyo taasubi ya kike ipo.
Maanake kila mtu sasa, mashirika yote yanayokuja yanazungumzia mtoto wa kike.
Naam.
Wakina mama wanataka wapewe nafasi mbele, wakina mama wanataka wateuliwe pasipo kuingia katika ulingo wa kupigania kura, wapewe tu. Wasichana waelimishe bure. Kila mtu anazungumzia nini? Msichana, ambapo mtoto wa kiume ameviazwa. Hata wazazi utakuta mara nyingi tunaelemea upande wa watoto wa kike, kwamba tunataka sana kumzungumzia mtoto wa kike, lakini wa kiume tunamwacha tu hivyo.
Naam.
Hata hela tunazo, utakuta mtoto wa kike, huyu wa kike wacha tumshughulikie kwanza, huyu wa kiume. Utaona sasa umefika wakati ambapo mtoto wa kiume amewekwa kando.
Wakati mwingi wanaona mpaka vioni. Nakumbuka nikiwa chuoni, watoto wasichana wameletwa na familia nzima, mtoto wa kiume aliachiwa kidato cha pili.
Naam.
Hata kule kutembelewa kidato cha pili basi mwanaume lazima ujitegemee.
Si unaona? Ndio hivyo. Nafikiri katika hilo swala la umenke ndipo hawa wahafidhina wanapiga vita kwamba umenke unaanza kuingia na tunaelekezwa katika ule wakati wa kiistimari kama nilivyosema pale mwanzoni kwamba mke alimkalia mume, na ndio sababu wanajaribu kupiga vita hivyo, na hata anatoa mifano kwamba hivi sasa katika hiyo Chozi la Heri mwandishi anazungumzia kwamba hivi sasa mtoto wa kike amepewa kipaumbele zaidi kuliko mtoto wa kiume.
Naam.
Kwa hivyo kuna ile hali ya umenke, pamoja na kwamba taasubi ya kiume imetawala.
Naam.
Sasa hawa taasubi ya kuna vita kati ya umenke na taasubi ya kiume. Kwa hivyo naona kwamba sijui kama wakati umeisha kabisa.
Sijui kama pana maudhui ziada labda mangapi,
Maudhui ni mengi, tutaangazia maudhui takriban 15.
mengi mno. Naam. Kwa hivyo labda kipindi kijacho tutachukulia pale pale. Tumegusia umenke ambayo ni taasubi ya kike, tumezungumzia uumedume, yaitwaje ile taasubi ya kiume, ubabe dume.
Taasubi ya kiume ama ubabe dume.
Naam, tumezungumzia ushirikina na vile vile tumezungumzia swala la umaskini. Majali wa vipindi vijavyo tutakuwa tunaendeleza zaidi masuala ya uongozi, tutayajadili na kadhalika. Kipindi Dawati la Lugha leo basi naomba tuhitimishe pale. Ile labda kama pana mwanafunzi labda na swali ama angependa kuwasiliana nasi moja kwa moja, tutapokea simu kama moja hivi au mbili katika 0716873239, 0716 kundadhi 873239. Bila shaka tukuruhusu kama una swali, mchango wowote uweze kutupigia simu, tupokee simu yako tusije tukakufungia nje. Ni katika hali tu ya kuweza kuboresha kipindi hiki kwa kukushirikisha zaidi. Labda kabla kama bado tuwasubiria, nimeona pana changamoto kidogo ya wahusika. Kwa hivyo itamaanisha mwanafunzi lazima ajizatiti sana kutokana na idadi ya wahusika. Inakuwa vipi wakati mwanafunzi ametoa mfano huko ndipo, lakini amegoga nje labda mhusika mmoja katika labda kutoa mfano na kadhalika?
Sasa hapo ni tatizo. Na ndio sababu naomba wanafunzi wangu kila mara tunapokuwa na kipindi hiki wategee kipindi hiki, maanake tunawafunza mengi.
Naam.
Mwanafunzi ambaye kwamba amechukua mfano ambao ni wa kweli, lakini muhusika ametupatia muhusika mwingine, basi huyo hajui anachozungumzia. Ametudanganya moja kwa moja, ule tunachukua kama uvumi. Kwa hiyo mwanafunzi lazima amakinike kabisa kwa hawa wahusika.
Naam.
Naam.
Na yawezekana mwanafunzi akatumia maelezo, kama kwa mfano amesahau mtu fulani, amesahau kwa mfano umemzungumzia nani huyu Fungo, na akaelezea akasema yule mke wa ama mme wa ama kakake.
Fungo. Sasa hapa tayari utaona huyu mwanafunzi anajua anachozungumzia. Manake amezungumzia mkewe Fungo, na hata akatoa maelezo yake mkewe Fungo ambaye baada ya kukeketwa, unaona huyu anajua anachozungumzia.
Naam. Naam, naam.
Lakini aseme tu kwamba kuna mhusika fulani ambaye aliozwa kwa mzee fulani, huyo hajui anachozungumzia.
Na sura, pana haja mwanafunzi aseme sura fulani, ama si ni swala anaweza akaepuka hilo
Sura, maswala ya sura pamoja na hata kurasa, hayo si ya mwanafunzi.
kurasa. Naam.
Nakumbuka nyakati zetu katika chuo kikuu tuliruhusiwa hata kuingia na vitabu vyenyewe.
Naam, naam.
Sasa ukiwa umepewa ruhusa kama hiyo, isivyo na wanafunzi wetu hivi sasa, pale tungeweza kunukuu hata ukurasa wenyewe pamoja na sehemu ambayo unaona.
Naam, naam. Naam.
Lakini kwa wanafunzi wetu asome tunaelewe miktadha yote, aelewe mhusika fulani anazungumza nini wapi.
Naam.
Maanake kuna yale maswali ya muktadha ambayo hata yakosa. Kila swali linakuja kuwili. Kuna swali la muktadha na swali la insha.
Naam. Naam, labda tupokee simu kutoka kwako mtazamaji, tupigie simu basi uweze kuzungumza nasi. Moja ikiwezekana, mbili zikiwezekana, sawa. 0716 873 239. Naona mwelekezi ananiambia basi tufungie hapo. Haya basi, Hiran Mugaisi, shukran. Naam, tutaendeleza pale pale maudhui. Najua umekuwa nasi mfululizo, kwa hivyo ukifaulu kuwa nasi Jumamosi ijayo tutazungumza, tuone hali itakuwa vipi, turatibu vile vile tuone hali itakavyokuwa, lakini tumeamua basi kuchukua mtiririko wa aina yake katika kuangazia sehemu hizo mbalimbali tahiniwa katika karatasi ya tatu.
Majaliwa ya Mungu.
Kwa hivyo makinika kadri tunavyozidi kusonga mbele zaidi. Asante mwalimu kwa nasi katika sehemu hiyo.
Nashukuru.
Shukran kwa mchango wako, bila shaka tusema asante.
Shabash.
Lolote la ziada?
La ziada ni kwa washukuru wanafunzi wangu ambao wametegea leo na kuomba kwamba kila mara wazidi kutegea. Nashukuru pia kwa kile kipindi cha kwanza mmezungumzia kuhusu mavazi.
Naam.
Nina watoto chekechea pale darasa la 4, Cheryl na Gloria, bila shaka wametegea kipindi hicho wakapata kujua mavazi yapi. Kumekuwa na surupwenye kitu kama hicho na mavazi mengine wamepata.
Naam, naam. Haya basi, asante mwalimu kwa muda wako, shukran.
Nashukuru.
Asante mtazamaji vile vile kwa muda wako katika sehemu hii na sehemu iliyotangulia ya dawati la lugha. Hadi Jumamosi ijayo majaliwa, najua rafiki yangu atakuwa amerejea pale Nyang Gabriel, ambaye basi hajakuwa nasi kwa majuma kadhaa sasa kutokana na shughuli nyinginezo kwingineko. Naitwa Dalmus Sakali na kutakia wakati mwema, utazamaji mwema wa vipindi vyetu mbalimbali. Bila shaka Kiswahili kikuzwe kitukuzwe siku zote, basi lugha aina yake kabisa ambayo mie nawe basi tujifunge kibwebwe kuweza kuikuza lugha yetu hii. Usisahau baadaye saa 2 usiku taarifa za West TV jioni nitakuwa hapa, na vile vile kipindi cha Ngware mwendo wa saa 2 dakika 45 hivi hadi saa 4 usiku nitakuwa nazungumza naye Collins Mukhongo. Collins Mukhongo ni waziri wa barabara na miundo msingi hapa Bungoma. Tutakuwa tunajadili masuala kadhaa kuhusiana na serikali ya Gavana Wycliffe Wafula Wangamati, na hasa zaidi upande wa barabara na miundombinu kijumla. Kwa hivyo najua maswali yamekuwa mengi, oh sijui barabara ya mikondo miwili, oh sijui yepi, oh sijui, maswali yamekuwa mengi. Maswali yako basi yaweke tu pale pembeni, mara tu kipindi kitakapong'oa nanga, swali lako basi utalidondosha, na bila shaka atakuwa hapa kuweza kuangazia maswala hayo. Shukran na kutakia wakati mwema. Asante Hiran Mugaisi, kazi safi. Kwa niaba ya walimu wote wa dawati la lugha, Mwalimu Onyango kutoka shule ya Tarbo, bila shaka shule ya wasichana ile, siku zote yatazama, Mwalimu Joseph Otieno, Mwalimu Wabwire Edwin wa shule ya upili ya Bungoma, Mwalimu Malata Benson, Mwalimu Okumu, Mwalimu Bibie shule ya upili ya Namachanja, Bibie Opondo, Mwalimu Profesa Msarifu bin Bashashi, Mwalimu Soita kutoka Hill School Eldoret, Mwalimu wangu Wekesa kutoka shule ya St. Luke's Kimilili, walimu wengi tu ambao wameshiriki katika kipindi hiki, kama sijakutaja bila shaka Mwalimu Jeremiah Ndale, Mwalimu Namuna Henry, Mwalimu wa Lugulu shule ya msingi ya bweni ya Lugulu, Mwalimu Situma. Wamekuwa wengi kweli kweli katika kipindi hiki, siwezi nikawataja wote. Basi shukran na kutakia wakati mwema, kwaheri.